Benki ya CRDB tumejipanga kuhakikisha ya kwamba generation ya sasa hivi, kwa sababu vijana tena sio kwamba ni taifa la kesho, vijana ni taifa la sasa. Kwa hiyo kuhakikisha ya kwamba taifa la sasa tunalijenga vizuri kwenye viwango ambavyo vinafikia kumachi na uchumi wetu ambao ni uchumi wa kati. Kwa hiyo benki ya CRDB tumekuwa tukijiweka katika namna tofauti tofauti kuweza kujiingiza kwenye shughuli za vijana. Kwanza mwaka jana tulifanya Taifa Cup, nadhani wote mliona Taifa Cup ambayo ilifanyika Dodoma, ambapo mkurugenzi wetu alikuwepo na tulikuwa ni sehemu ambayo ni proposition ya vijana. Na vijana tunahakikisha ya kwamba kwanza wanapata elimu bora kuhusu mambo ya fedha. Na watu wengi wanaweza wakadhani ya kwamba elimu ya fedha ni kujua tu kuhesabu pesa au kujua kutengeneza faida, lakini elimu ya fedha ni somo kubwa ambalo wengi ambao pia wako maofisini na wameshaajiriwa wanakuwa bado hawana hii elimu nzuri ya fedha. Kwa hiyo benki ya CRDB tunahakikisha ya kwamba vijana kwanza wanapata elimu bora ya fedha, lakini vile vile tunahakikisha ya kwamba kwa zile fursa ambazo zinafunguliwa na wadau wengine ambao wanaangalia vijana, mfano kama fursa hizi za kufungua vipaji. Na of course siku ile wakati tunafanya fainali nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, akawa ananiambia alikuwa hajui kama vijana wana vipaji kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ukiangalia hata ile top ilikuwa ni top 5, kweli wote walikuwa na vipaji vya hali ya juu. Of course katika mashindano yoyote lazima kuwe na mshindi mmoja, lakini walikuwa na vipaji vya hali ya juu sana. Na tunashukuru kwamba hawa wote ambao wameonekana kwa kupitia hii platform wanaweza wakaendelea kujiajiri na kuwaajiri watu wengine katika shughuli zao za kila siku. Tukiona wasanii wakubwa sasa hivi, sio tu kwamba wamejiajiri wao, wameajiri watu wengi nyuma yao katika kuhakikisha ya kwamba maisha yao ya kila siku yanaendelea. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba vijana ambao kwanza walipata hii platform ya BSS wataendelea kushine kwa maana ya kujiajiri kwa kutumia hizi shughuli za muziki na entertainment, lakini vile vile kwa kuhakikisha ya kwamba wanaendeleza ili hiki kipaji chao ambacho kimeonyeshwa na Benchmark Production. So sisi kama benki ya CRDB tuliona ya kwamba ni vyema kuendelea kuingia katika kuhakikisha ya kwamba vijana wanaendelea kupata ajira sahihi. Na siku hizi tunasema ya kwamba kipaji ni kikubwa kuliko hata shule. Ukiwa una kipaji alafu ukakiweka vizuri shuleni, unaendelea mbele vizuri zaidi kuliko ambavyo labda ungekuwa hauna kipaji. Kwa hiyo vipaji hivi vinavyoibuliwa tutaendelea kushiriki. Tulishiriki mwaka wa juzi, tumeshiriki mwaka wa jana, na nimemwahidi Madam Rita kwamba na mwaka huu tutaendelea kushiriki, kwa sababu ajenda ya vijana sio ajenda tu ya CRDB ama ya Madam Rita, ni ajenda pia ya serikali kuhakikisha kwamba vijana wanawekwa sehemu nzuri. Na niweke tu wazi kwamba ajira si lazima uwe ofisini. Ukiwa unajua kucheza mpira vizuri ni ajira, ukiwa unajua mziki ni ajira, ukiwa unajua kudansi ni ajira, ukiwa una kipaji cha aina yoyote ile, hiyo ni ajira. Kwa hiyo sisi vitu kama hivyo tutaendelea kuviweka mbele ili kuendelea kutengeneza ajira nyingi kwa vijana. Lakini pia niweze kuwaasa kwamba sisi benki ya CRDB kwa kuelewa vizuri hili swala la ajira, tuna product ama bidhaa zetu ambazo tunaziuza kwa vijana. Na tunaanza katika vijana wadogo kabisa. Tuna product inayoitwa Junior Jumbo ambayo ni kwa ajili ya vijana kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 18. Lakini vile vile tuna account inayoitwa Teen. Teen account ni account mahususi kwa ajili ya vijana ambao wanaanzia miaka 10 mpaka miaka 18. Tunaelewa mtu akishafikia kwenye uteenager ana vile vitu ambavyo anavihitaji yeye personally. Kwa hiyo pia tuna hizo product. Lakini vile vile tuna product zingine ambazo ni za chuo kwa ajili ya wanafunzi wote wa chuo.
Nimejawa na furaha sana, naweza hata nikashindwa kuongea kwa sababu huu ni msimu wa 12 wa Bongo Star Search. Ni kitu ambacho tumekifanya kwa muda mrefu kwa struggle nyingi sana kuweza kufanya watu watuelewe tunajaribu kufanya nini na tunabadilishaje maisha ya watu. Kwa hiyo kukutana na watu kama CRDB Wametambua tunajaribu kufanya nini, wameelewa impact ya kazi tunayoifanya, na ndio maana wakawa wameungana na sisi. Tumekuwa tukifukuzia sehemu nyingi nyingi, lakini watu wanafikiria labda hiki ni kitu ambacho kinanifaidisha mimi kama mimi personally, au labda hatulipi washiriki, au labda ni kitu ambacho hakina faida na mtu yoyote zaidi ya sisi wenyewe kama kampuni, which is not true. Lakini kwa sababu ya perseverance, kuona kwamba kitaeleweka siku moja, na tukaanza kuongea na watu ambao wanafahamu, wamefanya research zao, wanaona kwamba hichi kitu kinabadilisha maisha ya watu. Na ukizingatia CRDB ni benki ambayo ina urafiki, yani ni ya kisasa. Vijana kama hawa wanaielewa zaidi kutokana na system zao zilivyo zinavyoendana na mambo ya kidijitali. Of course for the young people. Nilikuwa naongea na Bryson hapa, alivyokuwa ananieleza anavyoitambua CRDB inaendana na digital age ya sasa hivi. Kwa hiyo ni watu mwafaka tu ambao wameweza kutokea kama CRDB ambao wameelewa kwamba hii brand inaendana na kitu tunachokifanya na inaweza kuendeleza maisha yao kama alivyokuwa anasema. Ni mategemeo yangu kama alivyosema ataendelea kusupport, lakini shukrani za dhati sana ziwaendee CRDB kwa kutambua kitu tunachokifanya, kwa sababu ni kitu ambacho tumehangaika nacho kwa muda mrefu. Kwa hiyo zaidi ya hapo niseme tu kwamba waliahidi na wamefanya. Waliahidi kumpa zawadi Bryson mshindi ambayo ni 10 million, ambayo ndio leo tuko hapa anakuja kukabidhiwa. Kusema la ukweli, tuna furaha sana na tunawapongeza sana na tunawashukuru sana kwa sababu nafikiri nyote mnajua changamoto tulizokuwa tukipitia. Kwa hiyo sasa leo kiulaini anachukua hela yake inaingia hamna sijui cha nini wala cha nini, naona. Kwa hiyo vitu vingine vinatufundisha kujipanga vizuri zaidi. Kwa hiyo hawa wametupunguzia stress nyingi sana, wametupunguzia lawama na tunajisikia faraja kuwa associated na brand kubwa kama hii. Tunajisikia vizuri kwamba ni watu ambao hata ukisema CRDB is part of the sponsors, you feel good kwa sababu ni benki ambayo inatambulika ya wananchi na kila siku wanajiongeza kuboresha services zao. Especially tunashukuru kwamba wameangalia kwamba vijana ndo wa sasa hivi. These are the next rich people ambao watakuwa na benki kwenye hii bank from now and forever. Kwa hiyo wakianza nao vizuri inakuwa ni kama sio rahisi kumhamisha mtu ambaye tayari imeshaingia kwenye damu yake. Kwa hiyo kwa hayo tu, kuna mshiriki wa pili na watatu leo wako hapa, nao zawadi zao zinatoka kwetu sisi Benchmark ambao tumewafungulia pia account hapa CRDB. Sisi wenyewe ni wateja wa CRDB. Kwa hiyo ni benki moja ambayo it's very right for the youth, for the young people, na imekaa kidijitali ambayo inaendana na vijana wa sasa hivi. Nawashukuru sana kwa kutambua mchango wetu katika jamii, na sky is not even the limit. Asanteni sana.
Yaani nina furaha sana kuwa mahali hapa and ninapenda sana kuwashukuru CRDB, napenda sana kuwashukuru Benchmark kwa kutusupport sisi vijana kwanza, because vijana kama kuwa na kipaji ni kitu kingine and kukiexpose kipaji ni kitu kingine. Namshukuru Benchmark, wamekuwa watu wa mstari wa kwanza kutusupport sisi vijana kuonesha vipaji vyetu, and CRDB nao wakaweka mkono wao kama hivi leo tuko tumekusanyika mahali hapa because of CRDB wamethamini watu ya Bongo Star Search wanafanya and kutoa zawadi kama hivi, yani ni kitu kimoja kikubwa ambacho I'm very thankful for kwa kama mimi kama mshiriki na kwa washiriki wote wengine. And kikubwa zaidi napenda sana kuwashukuru CRDB because kabla hata ya hapa mimi nimesoma Bachelor of Arts in Music at the University of Dar es Salaam and sikuwa na mkopo, ila the bank ambayo nilikuwa naitumia because nilikuwa wazazi wangu wana deposit some amount, but since mwaka wa kwanza nilikuwa na account yangu ya CRDB and it has been very friendly. Kama nilivyokuwa namwambia madam, sim banking we can access many of the stuffs kupitia sim banking. Yani kikubwa kwamba CRDB is very friendly and user friendly, yani kwamba we can access as a wanachuo.